Sisi tuwashukuru sana wenzetu wa kanisa pamoja na programu hii ya Tunandoto kwa sababu wanasaidia sana kujibu ya ile athari ambayo imekuwepo katika eneo letu. Sasa msaada wowote ambao tunapokea kutoka kwa mdau yoyote, sisi tunashukuru sana, lakini tunaamini kwamba kwa maana ya miti hii tuliyopata leo itakuwa kichocheo ili mdau mwingine yeyote ambaye anaweza kutusaidia katika eneo hili aweze kuendelea kutusaidia ili kukabiliana na changamoto hii, kwa sababu ni kati ya maeneo ambayo wilaya ya Monduli ni kati ya maeneo ambayo yameathirika sana na jambo hili. Lakini la mwisho tushukuru sana hata kwa maeneo hayo mengine ambayo programu inaendelea kutoa kwa watu wetu. Sisi tuombe kwamba kama kutatokea fursa ya kuwasaidia kwa maana ya kutoa mafunzo kwa watu wetu, basi tuwaombe tushirikiane nao ili tuweze kuwasaidia watu wetu katika kukabiliana na hizo changamoto nyingine za maisha. Wamesema wanatoa mafunzo kuhusiana na ujasiriamali kwenye utengenezaji wa bidhaa mbalimbali ambazo kupitia bidhaa hizo watu wetu wanaweza kujijengea, wanaweza kujiongezea kipato na kwa ajili hiyo kujijenga kiuchumi. Sasa sisi tuko tayari na halmashauri ya wilaya iko tayari kutoa wataalamu ambao wanaweza kushirikiana nao kwa ajili ya kufanikisha lengo hilo. Lakini kwa madhumuni sasa ya kazi hii ya leo, kwamba sasa mimi baada ya kupokea miti hii na mimi sasa nawakabidhi wenzetu wa TFS, wako wataalamu wa TFS ambao wao wamepewa dhamana ya kusimamia misitu yote ya serikali katika halmashauri ya wilaya ya Monduli, katika wilaya ya Monduli. Na kwa ajili hiyo sasa,
Mkurugenzi, kwa majina naitwa Godlizen Koka, ni meneja msitu wilaya ya Monduli. Tunawashukuru wataalamu wetu kwa miti waliotuletea. Wanaonyesha mazingira na kutoa elimu kwa jamii. Pia wanajishughulisha na shughuli nyingine za ujasiriamali ambazo kwamba wanasaidia jamii kujikita zaidi kwenye upande wa kupata ajira binafsi kama vile kuanzisha vikundi vya ufugaji pamoja na kilimo bora. Tunashukuru sana.
Zaidi ya 1,000 wakiwepo wakazi wa Monduli wameshapata mafunzo tajwa na kaya zaidi ya 100 wameanza kufaidi matokeo ya mafunzo. Aidha, wananchi wengi wamepanda miti ya kuboresha mazingira yao. Hadi sasa mradi umeshapanda zaidi ya miti 5,000 katika maeneo mbalimbali pamoja na kudhibiti makorongo. Mradi pia unashirikiana na serikali na taasisi zake pamoja na mashirika mengine yasiyo ya kiserikali kuelimisha jamii. Mheshimiwa Mkurugenzi, leo mradi huu umeleta ofisini kwako miche 500.
Fundisha masuala ya upandaji miti ili kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, na haiwezekani kufundisha bila kuonyesha pia nia ya kutoa miche ili kusaidia na kujumuika pamoja na serikali yetu katika kupunguza changamoto za mabadiliko ya tabia.